Katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida Burhani Mlau ameweka jiwe la msingi katika madarasa ya msikiti wa Ajibu Shelui. Sambamba na hayo, amewapongeza wakina mama wa eneo hilo kwa kushikamana na kufanya juhudi za kusimamia ujenzi wa madarasa hayo. Amesema hayo alipohudhuria katika maulidi ya kina mama na kufanikiwa kuweka jiwe la msingi.
Niwapongeze sana kina mama wa jumuiya hii ya kata hii ya Shelui. Hii kazi mlioifanya ndio Mheshimiwa Mufti aliyosema kwamba tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Ukweli kina mama mmeshajitambua, mmeacha mazoea, lakini pia mko kwenye haki, mmeacha makundi, migogoro, magomvi, mnafanya kazi ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Vituo vya elimu, kwa maana vyuo kama hichi mlipofanya ni chuo cha elimu, ni mradi huu ni mradi wa uchumi, kwa sababu watu watakuja kusoma wa jinsia zote, wa kike na wa kiume, walemavu na wasiokuwa walemavu. Kama nilivyotangulia kusema, msije mkawaficha watoto walemavu, kwa maana wanyanyapaa, na wale natakiwa watoke wasome, watakusaidia. Kuna watu watoto viwete lakini ni mawaziri, viwete ni walimu, viwete ni madokta, vipofu wanafanya kazi. Kwa hiyo hili inatakiwa mpambane, muendelee kujituma na kufanya kazi kama hii mlioifanya. Mwenyezi Mungu atawajalieni kila la heri, na tuendelee kushirikiana, kuheshimiana, kupendana na kushiriki, na kushikamana, na ndio tutanyanyua elimu yetu pamoja na uchumi.
Naye Shekhati wa mkoa wa Singida Zeana Saidi amewaasa wakina mama kuhakikisha wanaendelea kudumisha malezi katika familia zao ili kuepukana na mmomonyoko wa maadili.
Nawahusia wanawake, mwanamke ni mama mwenye kulea leo familia. Tumesahau majukumu yetu, tumeingilia majukumu ambayo sio ya kwetu. Leo wanawake tumezidi, tuko kwenye vikundi vingi, vikoba vingi ambavyo leo vinatufanya familia zetu hatuziangalii. Angalia leo ukatili wa kijinsia. Angalia leo watoto, hatulindi watoto wa kike, bali tunalinda watoto wa kiume. Ukatili wa kijinsia unatokana kutokana na malezi. Malezi hayo yatatolewa na nani? Mwanamama ana vikundi zaidi ya 20. Hatujasema tusitafute riziki, tutafute riziki, lakini tujiunge kwenye vikundi. Lakini tuna vikundi vingi mpaka leo watu wanazikimbia familia zao. Leo tunakimbia familia zetu kwa sababu ya mikopo, kausha damu. Haya, huyu mtoto nyumbani atalelewa na nani? Leo akina mama tuko nyumbani na mabinti ambao tunaishi nao. Wakina mama leo unafunga mlango wako wa chumbani, umemwachia binti ili binti asiibe, lakini umemwachia watoto kuanzia asubuhi saa 11 mpaka jioni. Ndoa zimeharibika kwa sababu tu kausha damu zimekuwa nyingi, mama anawaza marejesho, mapenzi hakuna ndani ya nyumba. Hakuna mapenzi. Tuambizane mapenzi. Ndoa leo zimekufa, kama haziko ICU basi ziko mochwari. Pia nawahusia walimu wa madrasa mbalimbali, watoto wetu wa madrasa tujichunge. Dunia imekuwa mbaya, imekuwa mbaya, tujichunge. Na leo ukatili umekuwa mwingi wa kijinsia, watoto wa kike, watoto wa kiume, tuangalie. Mawaidha yametolewa, mimi leo niko kwenye malezi. Kwa hiyo malezi haya tuyafanye tukishirikiana wote, wanawake kwa wanaume, tushirikiane katika malezi. Niwapongeze sana wakina mama wa Shelui. Kwanza mmethubutu na mmeweza. Wakina mama wa Shelui tumeacha mazoea, tumethubutu, tumeweza. Leo darasa lile pale limesimama.
Hadhara hii imeandaliwa na kina mama, ndio wenye shughuli yao. Kama kuna kufuzu na kufeli kupo, yaani unaweza ukaswali, ukafunga, ukenda hija, ukatoa sadaka, siku ya kiyama ukafeli, ukaingia motoni.
Sasa kwa nini tutafeli? Ndio nilitaka nisimame hapa. Enyi ndugu zangu kina baba wa Kiislamu, sababu kubwa ni wanawake. Hawa wanawake ni mtihani. Wanawake hawa ni kikwazo. Wanawake hawa inaweza kuwa sababu ya wewe kuikosa nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukaingia motoni. Tunaishi na wanawake, lakini Mwenyezi Mungu hataki wewe uishi na mwanamke. Mwenyezi Mungu anataka wewe umuongoze mwanamke. Wewe ni kiongozi na jukumu lako ndani ya nyumba yako ni kuongoza watu wako katika njia ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sisi hatuwaongozi wanawake, tunaishi nao tu. Mwanamke akimjua Mwenyezi Mungu na akimjua Mtume Muhammad na ndani ya moyo wake akawa na imani ya dini, atakutukuza, atakuthamini, utapata utulivu katika nyumba yako, kwa sababu anajua kwamba radhi za waume ziko pamoja na Mwenyezi Mungu. Midhali mume wangu amenikasirikia na Allah ameshanikasirikia, nikifa usiku wa leo hali ya kuwa sina radhi na mume wangu, akhera nitakuwa mgeni wa nani? Hawezi kukubali mwanamke mwenye imani ya dini eti mgombani kisha akalale usingizi. Hawezi. Atakuja kwambie mume wangu tumalize, mume wangu tuzungumze, mume wangu nisamee. Kwa hivyo ukiwa na mwanamke mwenye imani ya dini utakuwa na utulivu. Lakini ukiwa na mwanamke asiyemjua Mungu, asiyemjua Mtume, na ndani ya moyo wake hana dini, atakudharau. Unaweza ukamwamrisha jambo asilifanye. Wanawake wasiokuwa na dini, marafiki zao ni waganga wa kienyeji. Anakwenda kuchukua madawa ili akutie mkononi. Umelala una habari, anaweka pale madawa kwenye moyo, kisha anaweka na maneno pale, kama alivyolala alale moja kwa moja, awe kama kondoo, 12 kuingia 12 kutoka, asimsikize babake wala mamake. Na kweli tumeharibikiwa.
Naitwa Saumu Juma Shingo, nasoma Madrasatul Qadiria Shelui. Hili jengo litatusaidia kusoma elimu ya dini, elimu ya dunia na ya akhera. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe afya njema, tuweze kufanikiwa inshallah.
Kwa jina naitwa Zainabu Rajabu. Maulidi hii ya kina mama kwanza ni sehemu muhimu katika kukusanyika kwa wanawake, kufundishana dini, kukumbushana yale ambayo tumeyasahau, vile vile na kuhamasishana juu ya ukatili uliopo katika watoto. Wengine wanakatwa ovyo. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu iwalinde watoto wetu wanayekatwakatwa ovyo, wanayerarutiwa hasa. Tunaomba sana Mama Samia kwa jicho lake aangalie hili, linatuuma sana kina mama, hasa wa Shelui. Tuliofanya jambo hili la maulidi ni kwa ajili ya kukumbushana na kulia kilio kwa pamoja juu ya watoto wetu wanaorauti. Jengo hili linatusaidia kwa sababu tutaanza kusoma dini, tunakumbushana pale tuliposahau dini. Unapokuwa unakumbushwa kweli, mama ndio muhimili wa watoto katika ndani. Kwa hiyo mtoto akifahamu dini ni jema katika dunia hii ya sasa.
Kwa jina naitwa Hawa Huseni, ni mama wa hapa Shelui Madarasa Kadiria. Mimi kama mzazi nazungumzia maadili yamezidi kuporomoka ya watoto kina mama. Yaani natakiwa kina mama tukazane maadili watoto wetu, tuwachunge namna ya kuishi. Watoto wanatakiwa wavae vizuri, wajistiri, wasome madrasa, tuwahamasishe maadili mazuri ili wasiende mitaani wakawa wezi, wakawa watu wabaya, wanavaa nguo sio nzuri, sio vizuri, na ni tabia mbaya katika wazazi kupata watoto wenye tabia kama hiyo, taifa linaporomoka. Hii elimu ya leo itatusaidia sisi kina mama kwa ajili ya maadili. Yaani kikubwa ni maadili, kwa sababu maadili yameporomoka sana. Watoto hawana malezi. Kwa hiyo kina mama sisi tumejifunza hao watoto wetu tukae nao vizuri nyumbani, tuwaelekeze vizuri namna ya maadili ya dini, maadili ya shuleni, namna ya kuishi na watu, ili tukae vizuri.